Na tuko tayari kabisa. Mwalimu ashanambia ashajiandaa. Kwanza tazungumzia insha, kisha baadaye matumizi ya lugha, ufahamu, na katika awamu ya pili tazungumzia sana fasihi. Hivyo basi keti kitako, karibu sana uweze kumakinika. Mwalimu Witkins, wakati mwanafunzi amepokea karatasi tayari kabisa kuanza kuandika insha, yapo masala yapi ambayo anafaa kuzingatia? Wewe kama mwalimu umemwambia mwanafunzi wakati utapokea karatasi lile uanzie wapi?
Kwanza kabisa usikuwe na ile pupa.
Naam.
Usiwe mwepesi wa kwanza kufungua karatasi na kujua ni kipi kilicho pale ndani. Jambo la kwanza kabisa ni usome maagizo na uelewe karatasi hii inahusu nini haswa, kwa sababu kuna wanafunzi wengi tu ambao nina uhakika sasa hivi ninavyozungumza kuna wale wanafunzi wa kidato cha 4 ambao pengine hata karatasi yenyewe hawajaona inakaa vipi.
Ndio. Naam.
Kwa mfano, kuna yale maagizo ambayo yanapeanwa pale katika karatasi zote zile, na si katika lugha ya Kiswahili peke yake, karatasi zote katika masomo yote yale huwa wanapeana maagizo fulani.
Aha, aha. Ndio.
Kila karatasi ina maagizo ambayo wanafunzi anapaswa kuangazia. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuangalia maagizo ambayo yameandikwa pale. Karatasi hii ina maagizo gani? Jambo la kwanza utapata kwamba kuna mwelekeo kuhusu alama ambazo zapatikana pale.
Naam.
Jambo la kwanza kabisa, insha au karatasi ya kwanza huwa na maswali manne pale ndani.
Aha.
Lakini kimsingi ni kwamba kuna vitu vya kawaida tu kwamba andika jina lako, andika nambari yako ya mtihani, nambari yako ya mtihani wakati unaandika.
Ndio. Aha.
Nadhani kuna mfano mzuri wa karatasi, ni karatasi ya mwaka jana.
Naam.
Ukiangalia kwenye kiwambo chako utaona pale Kiswahili insha.
Naam.
Muda wa kwanza kabisa wa karatasi hii ni saa 1 na dakika 45. Na unaona pale kuna sehemu ya kuandika jina, nambari ya mtahiniwa, kisha kuna mahali pa tarehe na kuna mahali pa sahihi ya mtahiniwa.
Aha.
Kisha kuna maagizo sasa.
Naam.
Agizo la kwanza, andika jina lako na nambari yako ya mtahini katika nafasi uliyopewa, kisha utie sahihi. Nimesema hayo, andika insha mbili. Sasa tunaanza pale, andika insha mbili. Na unaona umekoleza insha mbili. Insha ya kwanza ni ya lazima. Kuna wale wanafunzi wamemwambia andika insha mbili, anaruka ile insha ya kwanza ni ya lazima, anatafuta kwingine.
Naam.
Hizo insha ambazo zimesalia pale anachukua, alafu kisha anaandika.
Naam. Aha.
Lakini umeambiwa insha ya kwanza ni ya lazima. Kwa hivyo kwa vyovyote vile hauwezi ukaepuka insha ya kwanza. Kisha chagua insha nyingine moja kati ya zile tatu zilizobakia.
Ndio.
Kila insha isipungue maneno 400.
Naam.
Na unaona maneno 400 pia vile vile imekolezwa.
Naam.
Na kila insha ina alama ngapi? 20.
Aha.
Kisha vile vile kila insha lazima iandikwe kwa lugha ya Kiswahili.
Aha.
Na nataka kuzungumzia hicho kipengele kidogo. Ukiwa unaandika insha usitumie tafsiri na yale maneno ya Kiingereza. Kuna wale wanachukua maneno ya tohoa kwa Kiingereza kisha wananukuu, haikubaliwi.
Aha, unaleta naam. Ehe.
Insha yote ile andika katika lugha ya Kiswahili.
Kiswahili, naam.
Kisha insha zote sharti ziandikwe katika nafasi uliyoachiwa katika kijitabu. Utapata kwamba baada ya yale maswali kuna nafasi utakuwa umeachiwa pale ya kujibu maswali.
Naam.
Kisha watahiniwa lazima wahakikishe kwamba kurasa zote za karatasi hii zimepigwa chapa sawa sawa na kuwa maswali yote yamo. Mambo ya kimsingi tu. Kwa hivyo nadhani maagizo hayo lazima mwanafunzi aelewe kabla hajafungua karatasi yake. Kisha kwa matumizi ya mtahini pekee usiandike chochote pale. Iwapo haujaambiwa andika kitu fulani katika sehemu fulani, acha jinsi ilivyo. Umeambiwa hapo kuna jedwali, umeambiwa kwa matumizi ya mtahini pekee. Kwa hivyo sehemu yako wewe kama mwanafunzi ni pale juu, uandike jina lako, utie sahihi, andika tarehe na uandike nambari yako ya mtihani.
Aha.
Kisha baada ya pale sasa hiyo sehemu pale ndio unafaa kuandika vitu ambavyo umeachiwa pale nafasi: jina, nambari ya mtahiniwa, sahihi ya mtahiniwa, kisha tarehe. Kisha baada ya pale sasa ndio ufungue karatasi yako.
Ehe.
Naam.
Hivi kuna hatari gani wakati mwanafunzi kidogo kule kusoma kwamba insha kwanza ya lazima ile, ipo hatari gani anapoacha ile ya kwanza na kuanza na insha ya pili kwa mfano?
Haina hatari yoyote iwapo jambo la kimsingi ni kwamba andike insha zote mbili.
Mbili, naam.
Iwapo ataanza na insha ya pili kisha andike tena insha ya kwanza, hamna shida, atasahishiwa tu, hatainiwa chochote, kwa sababu insha andike mbili, insha ya kwanza ni ya lazima, lakini hujaambiwa hakikisha unaanza na insha ya kwanza.
Ehe. Aha. Aha. Ehe. Ya kwanza.
Naam. Sasa haina chochote pale.
Naam.
Naam.
Na ndio.
Lakini ni vyema tu kwamba aanze na insha ya kwanza kisha andike insha ya pili.
Ehe. Ehe. Ehe.
Lakini akibadilisha kwamba aanze na insha nyingine alafu ya kwanza, bado haina shida, almradi insha ya kwanza imefanywa, kwa sababu ni ya lazima.
Ehe. Alafu ehe. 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 Naam, naam, naam.
Naam.
Kwa sababu gari Niulize hivi kwa sababu labda kuna insha ambayo mwalimu Witkins anaweza kuwa mwanafunzi kaanzishiwa kwa mfano kwamba anza hivi insha, alafu akaona kwamba hii inanichanganya kidogo, lakini badala ya kupotezea hapa muda nikiwaza nichague kwa mfano kwamba zile nne ambazo ama tatu nilizopewa nianze na zile, alafu nitajia baadaye kuanza na kumalizia na ya kwanza ile.
Nadhani tutaanzia pale kwamba insha ya kwanza huwa ni insha kiuamilifu.
Ndio. Aha.
Insha kiuamilifu ni kwamba ni insha ambayo inachukua mkondo fulani wakati wa kuandika.
Ndio. Naam.
Na insha za kiuamilifu zipo nyingi tu. Kuna insha ya mahojiano kwa mfano, kuna insha ya mazungumzo, kuna insha ya kumbukumbu, kuna insha ya ripoti, kuna insha ya barua.
Naam.
Na barua zipo nyingi, kuna barua rasmi, kuna barua ya kirafiki, kuna barua kwa mhariri, kuna tahariri, kuna memo.
Ndio. Ndio.
Insha hizo ambazo nimetaja kwa mfano tu ni insha za kiuamilifu.
Aha.
Na insha lazima itakuwa moja kati ya hizo insha ambazo nimetaja huwa ni insha za kiuamilifu. Kwa hivyo insha hizi zinachukua mkondo fulani wa kuandika. Jambo la kwanza katika insha ya kiuamilifu ni kwamba lazima uwe na sura ya insha hiyo ambayo umeulizwa.
Naam.
Iwapo umeulizwa uandike mahojiano, na kuna tofauti kati ya mahojiano na mazungumzo. Wanafunzi wengi, mazungumzo pia inaitwa dayalojia.
Aha. Naam.
Wanafunzi wengi wanakanganyika kati ya mahojiano na mazungumzo kwa mfano.
Naam. Aha. Aha.
Kwa mfano tu ukiangalia katika kiwango chako, umesema umesoma tangazo katika gazeti la Taifa leo kuhusu nafasi ya kazi ya uuguzi.
Naam.
Umealikwa kwa mahojiano ya kazi. Hii ni baada ya kuomba nafasi. Andika tawasifu kazi yako utakayowasilisha. Sasa insha hii nataka uandike tawasifu kazi.
Naam.
Tawasifu kazi ni ile tunaita CV katika lugha ya Kiingereza.
CV, naam. Lugha kimwili. Ndio.
Tawasifu kazi, kuna wasifu wasifu na kuna tawasifu na kuna wasifu kazi.
Naam. Aha.
Hivi vitu vitatu vinachanganya wanafunzi kidogo.
Aha. Naam.
Tawasifu kazi ni insha ambayo unaandika maswala ambayo umeafikia katika maisha yako, kiwango chako cha masomo, haswa vitu ambavyo vitakusaidia wewe katika kupata ile nafasi ya kazi ambayo maombi ya kazi kundani ile ambayo unataka.
Aha. Ndio. Naam.
Kisha ukiangalia tawasifu, tawasifu ni insha ambayo unajisifu kwa mfano, ama unajirejelea wewe.
Naam.
Kwa hivyo unaandika kukuhusu wewe.
Aha. Aha.
Na wasifu ni insha ambayo unaandika kuhusu mtu mwingine. Kwa mfano, iwapo najiandika mimi Mwalimu Witkins, nitaandika insha ambayo inaitwa tawasifu.
Aha. Aha.
Iwapo naandika kuhusu ndugu Kabaka, hiyo insha itaitwa wasifu.
Naam. Aha.
Kitu tu cha kimsingi ni kwamba katika tawasifu ambayo unajirejelea, nafsi ni ya kwanza.
Ndio. Aha.
Ni nilisoma katika, nika, nime, ni nafsi ile ya kwanza, kwa sababu unajirejelea wewe mwenyewe.
Ehe, ehe. Aha. Wewe mwenyewe, naam.
Lakini insha ambayo ni wasifu, si wasifu kazi, wasifu, nitakuwa naandika kuhusu mtu.
Ndio.
Kwa hivyo anasema kwamba Kabaka alisoma, alizaliwa katika kijiji fulani, baada ya pale akasomea shule ya chekechea mahali fulani, akatoka pale akaenda sehemu fulani.
Mtu fulani. Ali, ehe, ehe. Fulani, naam. Ehe. Ehe.
Akiwa anasoma alifanya nini, aliafikia nini, amesoma kiwango kipi, leo hii anafanya kazi wapi, ana tajriba ipi, amebadilisha jamii kwa njia gani.
Ndio. Naam. Aha. Ndio. Ndio. Naam. Ehe.
Nitakuwa nazungumza sasa, ni wasifu, nitakuwa nakuzungumzia wewe sasa, au nafsi ya pili.
Ndio wasifu. Ehe. Ehe, ehe. Naam.
Lakini katika tawasifu unajirejelea wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Naam.
Aha, vizuri sana. Umezungumzia swala fulani pale mwanzo tukianza Mwalimu Witkins ukazungumzia pupa, mwanafunzi asiwe na pupa. Ipo hatari gani wakati mwanafunzi anapapia papia na kuanza hata kabla ya kuelewa maagizo kisawasawa?
Hataelewa swali.
Ndio.
Kwa mfano tu, na naomba mwelekezi atuwekee insha ya mazungumzo. Kuna insha fulani ya mazungumzo ambayo ipo pale.
Aha. Ndio.
Tatumia mfano huu kwa sababu wajua unapokosa kusoma swali, kwa mfano sura ile, kama unaandika mazungumzo kwa mfano au mahojiano, itakuwa ni mahojiano baina wewe ni mwanahabari, najua utaelewa hili sana.
Ndio. Ndio. Naam. Naam. Kweli, naam.
Wamesema kwa mfano mahojiano tu kwa mfano kwamba wewe ni mwanahabari katika kituo cha West Media.
Naam.
Umetembelewa afisini kwako na gavana au umetembelea afisi ya gavana, andika mahojiano yenu kuhusu.
Aha. Naam. Aha. Aha.
Kwa hivyo kuna mada utapewa.
Naam.
Kwa mfano tu ukiangalia pale, umeteuliwa kama mwenyekiti. Kwa hivyo jambo la kwanza, wewe ni kama mwenyekiti, umeteuliwa kama mwenyekiti wa tume inayoshughulikia mambo inayochangia visa vya wanajamii kuwa na msongo wa mawazo.
Mwenyekiti. Ehe.
Kwa hivyo kuna mada tayari, mambo ambayo yanachangia visa vya wanajamii kuwa na msongo wa mawazo.
Ehe. Mawazo, naam.
Umewaalika wanatume wengine wawili. Kwa hivyo tayari ushaambiwa wahusika ni watatu. Kwa sababu kuna wahusika wewe na kuna wahusika wengine wawili, na usisahau wewe ni mwenyekiti.
Wewe wengine wawili, naam. Mwenyekiti, naam.
Kisha wamekwambia nini unafanya hasa?
Mnajadili nini chanzo cha suala hili?
Aha.
Kwa hivyo hawataki chochote kuhusu msongo wa mawazo, wanataka chanzo.
Naam, naam. Ah ah. Ehe.
Usituambie athari. Kwa mfano, wamesema mnajadili kitu ambacho kimewekwa wazi, chanzo cha suala hili.
Eh. Naam. Naam.
Suala lipi ambalo mnashughulikia?
Mhm. Msongo wa mawazo.
Msongo wa mawazo.
Ehe.
Kisha umeambiwa andika mazungumzo baina yenu.
Ehe.
Kwa hivyo jambo la kwanza, kwa mfano hapa, ni usome swali uelewe, ujue kwamba swali nataka mazungumzo.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo utafsiri mazungumzo.
Ehe.
Je, sura ya mazungumzo yakaa vipi?
Ndio.
Ukishapata sura ya mazungumzo, jambo la pili sasa, je, swali lataka nini?
Ehe.
Swali limesema unashughulikia msongo wa mawazo na unazungumzia vyanzo au chanzo cha msongo wa mawazo katika jamii.
Naam. Ehe. Ehe. Wa mawazo, naam.
Kwa hivyo inamaanisha mwanafunzi hata kabla hajaanza kuandika insha ajiulize, je, ni vitu vipi husababisha msongo wa mawazo katika jamii?
Ehe. Mhm. Mawazo. Aha. Aha.
Apate angalau 6 kati ya hizo vyanzo, kwa sababu angalau 6, kwa sababu kila aya ambayo utakuwa unaandika lazima iwe na chanzo fulani, alafu unajieleza pale.
Mhm. Ehe. Angalau sita, naam. Na, ehe. Ndio, ndio.
Naam. Kwa hivyo jambo la kwanza, usiwe na pupa, soma swali uelewe.
Mhm.
Kila swali kuna kitu utaulizwa.
Mhm. Aha.
Ukiandika tu mazungumzo waweke pale wahusika na waanze kuzungumza tu, ndio utapata alama 4 za sura.
Ehe. Ndio.
Lakini maudhui hapo kweli? Na jambo la pili, umejibu swali.
Ehe.
Kwa hivyo hayo maswala lazima ukadirie.
Mhm. Mhm.
Soma swali, elewa.
Naam.
Wakati umeelewa swali, kuandika insha itakuwa rahisi sana.
Aha.
Na usisahau kwamba iwapo unazungumzia mazungumzo kwa mfano, kuna wahusika. Kwa hivyo lazima ubuni wahusika.
Naam. Ehe. Kwa kuwapa majina kwa mfano?
Kwa sababu lazima uwape, lazima uwape majina, kwa sababu umeambiwa, unaona tamthilia, navyo tamthilia inavyokuzwa.
Naam. Ehe, ehe. Naam.
Kuna sehemu ile ya kwanza ambapo unaandika utangulizi.
Ehe. Ndio. Ndio.
Ukiangalia tamthilia nyingi watakwambia kwanza kabisa watakwambia ni mandhari yapi.
Naam.
Kwa hivyo iwapo swali limesema umewaalika, swali kama ile kwa mfano haijasema umewaalika wapi, imesema tu umewaalika.
Ah, umali.
Kwa hivyo utatafuta ukumbi fulani ama sehemu fulani.
Sehemu fulani fulani eh.
Lakini kuna mengine ambayo unaweza mpaka kuambia sehemu ambayo umewaalika, mpo katika ukumbi fulani kujadili.
Ehe. Naam.
Kwa hivyo inamaanisha katika utangulizi wako utasema, na kuna ubunifu tu.
Ndio. Ndio.
Iwapo utazungumza kwa mfano wamesema kuna wanatume wawili, na wewe pia ujipatie jina.
Ndio. Ehe. Kama mwenyekiti.
Kama mwenyekiti usijiite mwenyekiti, jipe jina, lakini hao wahusika wako waeleze katika ile aya ya kwanza ya utangulizi.
Ehe, naam. Naam. Mhm. Ehe. Ehe. Naam.
Unaweza fungua mabano kisha useme kwa mfano ni asubuhi saa 3 nyumbani kwangu mwenyekiti wa jopo, na unajipea jina.
Naam. Ehe. Ehe. Jina. Ehe.
Tunaelewana? Kisha useme nimetembelea au nimewaalika wanatume wengine wawili, Bi Kazu kwa mfano na Bwana Mambo, ili kujadili vyanzo vinavyosababisha msongo wa mawazo katika jamii.
Naam. Ehe. Ehe. Aha. Ehe. Ehe. Mawazo. Jamii. Aha.
Tunaelewana?
Naam.
Kwa hivyo ukifika pale tayari mtu ambaye anasoma atajua mwenyekiti anaitwa fulani.
Anashajua, ushajipa jina lako lile.
Naam. Hao wanajopo wawili, kuna huyu na huyu.
Ehe, ehe. Na mko wapi?
Mko hadi saa ngapi?
Kwako nyumbani.
Naam. Kisha sasa ndio utaanza pale.
Ehe. Ndio, ndio.
Kisha baada ya kumaliza unafunga.
Ehe.
Kisha wewe ni vizuri kama wewe ambaye umewalika uanze kikao hiki.
Mhm. Kama mwenyekiti eh.
Naam, anza kikao.
Ehe. Naam.
Kwanza wewe ni mwenyekiti, jambo la kwanza. Jambo la pili, wewe ndiye umewalika.
Ehe.
Kwa hivyo wewe ni mwenyeji, wale ni wageni.
Naam. Naam.
Kwa hivyo anza, chukua usukani, maneno ya kwanza yatoke kwako.
Mhm.
Na katika utangulizi wenu msiende moja kwa moja tu kwamba naam, kama unavyojua tunajadili masuala ya na ni mazungumzo.
Aha.
Kwa hivyo lazima ulete dhana ya mazungumzo.
Ndio. Ndio.
Angalau chukua kama mistari kama 4 5 hivi, mjuliane hali, leta ile mada, kisha ndo muanze kuandika.
Mhm. Naam. Aha. Hali, naam. Ehe. Naam.
Na kwa sababu ni mazungumzo na watu wanazungumza, kila mtu apewe nafasi sawa.
Ndio. Mhm. Nafasi yake ya kuzungumza.
Naam, si mahojiano.
Ehe.
Unajua mahojiano hoja zinatokana na mtu ambaye anahojiwa, lakini katika mazungumzo nyinyi wote mnazungumza.
Ehe. Ndio. Kweli. Ndio.
Ndio tofauti ile kwamba mahojiano yana mtu ambaye anahoji, mazungumzo nyinyi wote mnashiriki.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo tunatarajia hoja zitoke pande zote.
Mnashiriki, naam. Eh, eh, eh. Aha.
Naam.
Na kabla tusonge mwalimu, muda ule aliopewa mwanafunzi autumie vipi? Kwanza umekwisha taja, kwanza lazima asome maagizo yale vizuri, yaelewe, alafu kama ni mada apate jua yapi ambayo yanahitajika. Muda ule ule wa saa 1 dakika 45 apange vipi ule muda wake ili kuafiki ama kuutumia ule muda vizuri?
Mimi naambia wanafunzi kwamba usianze kujibu hata swali la kwanza.
Naam.
Pitia insha zote. Tayari ushajua swali la kwanza ni lazima.
Naam. Aha.
Pitia insha zote kabla hujaanza kuandika, ndiposa ujue kati ya zile insha tatu ambazo zimesalia nachagua lipi.
Ndio. Naam.
Ukishaamua kwamba nitafanya swali la pili, tatu au la nne, sasa utakuwa unajua ni swali la kwanza ambalo ni lazima na swali la pili kwa mfano.
Mhm. Ndio.
Kwa hivyo una maswali mangapi?
Aha.
Mawili.
Mawili.
Kisha soma swali la kwanza ukaelewa. Soma swali la pili vile vile. Ukielewa Ujue swali lataka nini.
Ndio.
Jaribu utumie dakika kama 15 kuandika sehemu fulani hapo.
Naam.
Kuna sehemu ambapo utaambiwa ufanye kazi yako, ujipange.
Naam.
Panga kazi yako, tafuta hoja, andika pale.
Aha.
Baada ya pale sasa ndio uanze kuandika. Shida ya wanafunzi ni kwamba unapeana karatasi ni insha, unaporudi nyuma kuangalia iwapo kila mtu ana karatasi, kuna mtu tayari amemaliza aya ya kwanza.
Ndio.
Sasa unajiuliza huyu mtu anaandika nini kwanza?
Ehe.
Karatasi hii haujaiona, ndio umepewa, unaandika nini?
Ndio. Ndio, ehe.
Na hao ndio wanaandika insha, alafu baada ya dakika kama 5 wanasimama, anaanza kuangalia juu kwa sababu hajajipanga.
Nini, ehe. Mhm. Shanga, ehe, naam. Mhm.
Hauwezi kuandika insha kama hujajipanga. Kwa hivyo jambo la kwanza lazima ujipange, jipange vizuri, panga hoja.
Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Kwa sababu ukipanga hoja zako vile vile utatiririka, na inamaanisha vile vile kwamba hautafutafuta kazi yako.
Naam. Aha.
Shida ya kuandika bila kujipanga ni kwamba utafika mahali upate umeandika vitu ambavyo havifai, unaanza kufuta.
Aha. Naam, mfai. Ndio.
Karatasi ni moja tu umepewa, hautaongeza karatasi nyingine.
Aha. Aha. Naam, naam.
Na karatasi ya insha tunaangalia hati, tunaangalia hijai.
Naam. Aha.
Je, herufi zako unaandika vipi?
Vipi?
A imeandikwa jinsi inavyostahili? Na kuna masuala ya herufi kubwa, kazi inaakifishwa vizuri au la.
Mhm. Ndio. Aha. Aha.
Iwapo unaandika herufi, kuna herufi zile ambazo zina muundo fulani wakati unaandika.
Ndio. Aha.
Unaweza andika ma kwa mfano kubwa kabisa, ukadhani kwamba herufi yako ile ni kubwa, lakini ikawa sivyo.
Aha, aha. Aha. Sio, aha.
Kwa hivyo lazima uandike vizuri, makosa ya hijai upunguze, na utaweza tu kupunguza makosa haya iwapo utajipanga vizuri.
Mhm.
Kwa hivyo ni kupanga tu vizuri, uwe na hoja zako, elewa swali, kisha baada ya pale uanze kuandika.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Mhm.
Na kitu kingine ni urefu.
Aha. Urefu wa insha.
Urefu wa insha.
Ndio.
Insha isipungue maneno 400. Kuna mtu anadhani hatuangalia maneno 400. Wanaangalia, watajua, watakadiria tu, je, katika uandishi wako sehemu ya kwanza, ule mstari wa kwanza umeandika vipi?
Aha. Eh. Aha. Yes. Aha.
Kuna wale ambao wanaandika maneno makubwa makubwa kwa mfano. Kwa hivyo mstari wako wa kwanza utakuwa na maneno kama 5 ama 6.
Naam.
Kwa hivyo wanaangalia 5 6. Tayari wao wanajua ukurasa ule una mistari mingapi.
Aha.
Kwa hivyo iwapo una maneno 5, ukurasa wa KCSE una mistari kama ngapi?
Naam.
23. Kwa hivyo watachukua 23 wazidishe na maneno yako 5, watapata 100.
Ndio. Aha. Ndio.
Kwa hivyo inamaanisha ndiposa ufike maneno 400, unafaa kuandika kurasa ngapi? 4.
Mhm.
Na kitu kingine pia, na hii inaenda katika shule nyingi, hasa hizi shule ndogo ndogo.
Ndio.
Mara nyingi wanapoandika insha hizi shule ndogo wanatumia zile tunaita foolscap, zile karatasi ambazo hazijapigwa chapa.
Naam. Aha. Ndio.
Wajue kwamba foolscap ina mistari mingi kuliko karatasi ambayo inapigwa chapa ya KCSE.
Eh. Ndio. Aha.
Foolscap ina kama mistari 32.
Mhm.
Ile ya KCSE ina kama mistari 23.
20. Aha.
Kwa hivyo kama wamezoea kwamba yeye anahesabu tu kurasa, kwamba anahesabu kurasa wa kwanza, wa pili na nusu, kisha anasema ni maneno 400.
Mhm. Pili, naam. Aha. Mhm.
Akijaribu mchezo huo katika mtihani wa kitaifa, insha yake itakuwa robo tatu au nusu.
Mhm.
Kwa hivyo huwa naambia wanafunzi, ukitaka kuwa sawa, hakikisha umeandika angalau kurasa 4.
Aha. Aha.
Na kurasa 4 imaanishi kwamba 4 ni pande zote, pande moja moja, 1, 2, 3, 4 angalau.
Mhm. 2, 3, 4. Aha. Aha.
Na kuna insha zile kama mahojiano au mazungumzo ambazo tayari kuna nafasi utakuwa umeacha kwa sababu kuna muhusika.
Mhm. Ndio.
Kwa hivyo vile vile na kumbukumbu vile vile ni sawa.
Ndio.
Unapoandika kumbukumbu au insha mahojiano au ripoti, kuna nafasi kubwa sana ambayo huwa inasalia.
Aha.
Kwa mfano tu katika kumbukumbu, mwanafunzi akiandika kumbukumbu utapata kwamba kuna sehemu ambayo kuna ajenda, waliohudhuria, waliokosa kuhudhuria, kisha ajenda ya kwanza, ya pili ambayo huwa ni kawaida sura.
Ndio. Naam. Ndio.
Kwa hiyo utapata ukurasa wa kwanza wote hajaandika chochote, lakini huyu mwanafunzi anahesabu kwamba hayo ni maneno.
Ndio. Mhm. Chochote. Tayari ehe.
Ajue kwamba urefu wa insha kumbukumbu itaanza sehemu ambapo anaanza kujadili ajenda ya kwanza.
Ajenda. Aha.
Kwa hivyo lazima uangalie hivyo kwamba maneno yako 400 yanaanzia wapi.
Ndio.
Na haswa swala hili linaathiri insha ambazo nimetaja, mahojiano na vile vile mazungumzo na mwisho kabisa kumbukumbu.
Mhm. Aha. Naam.
Kwa hivyo mwanafunzi hata ripoti, kwa sababu kuna wanajopo ambao utaandika na kadhalika.
Ndio. Utaenda
Kwa hivyo mwanafunzi akadiria hayo maswali.
Mhm.
Naam.
Vizuri na kabla nadhani hili swala sijui kwa nini alichangamkia sana hivi waandishi wa insha, lakini mwalimu, kumalizia ndo labda tuzungumzie ufahamu kidogo. Je, kuna umuhimu wote labda wa mwanafunzi kupanga kando ya karatasi labda vidokezo na hoja atakazozijadili katika insha yake?
Ni muhimu sana kwa sababu wakati unaanza kuandika hauwezi anza kuandika kisha ukishamaliza hoja ndiposa tena uweke kalamu chini uanze kufikiria na muda unasonga.
Ndio. Mhm. Ndio. Ehe. Naam.
Ndio maana wanasema kwamba panga vidokezo vyako, eka vidokezo pale, ujue kwamba katika insha hii, na nataka kurudia mwanafunzi ashike ili vizuri.
Naam. Aha. Mhm. Ndio.
Insha kuna swali linataka ujibu.
Mhm.
Wamekuambia andika kumbukumbu wa mkutano kuhusu nini?
Yes. Naam.
Wakati unajibu hilo swali utakuwa unapata maudhui. Lakini wanafunzi wengi huwa wanaandika kumbukumbu, anajua kwamba sura kumbukumbu ni yeye anaandika na haendi ndani akaangalia, akasema kwamba swali lilitaka visa vya ongezeko la visa vya utovu wa usalama.
Aha. Naam.
Kwa hivyo ukiwa unachadili kwa mfano, ukiangalia kwa mfano katika kiwambo chako chamko la ugonjwa wa corona
Naam.
zimelemaza kunradhi shughuli za michezo nchini. Wewe ni katibu wa jopo kazi lililoteuliwa na waziri wa michezo. Kwa hivyo umeambiwa mpaka hili jopo limeteuliwa na nani? Waziri wa michezo.
Chezo ndio.
Wakati unasoma swali kama hilo, unahakikisha umepigia mistari hayo maneno ambayo ni ya kimsingi. Ugonjwa wa corona, piga mstari, limelemaza. Ujiulize kulemaza ni nini?
Lazima uelewe.
Lazima uelewe na limelemaza nini haswa. Tunazungumzia shughuli za michezo nchini. Tena si katika gatuzi au shuleni, ni nchini.
Aha. Ni nchini, naam.
Wewe ni nani? Katibu. Wewe si mwanachama, wewe ni katibu.
Aha. Aha. Ndio.
Wewe si mwenyekiti, wewe ni katibu. Kisha waziri wa michezo kubuni mikakati. Kwa hivyo tena wanazungumzia mikakati ya kufufua michezo katika taasisi za elimu nchini.
Ndio.
Andika kumbukumbu za mkutano huo. Kwa hivyo inamaanisha lazima ujue kwamba mkutano ambao mmejadili au mlikuwa na mkutano, mlizungumzia nini?
Aha.
Namna ya kufufua michezo katika taasisi za elimu nchini. Kwa hivyo unaandika kumbukumbu. Kwa hivyo lazima upate vigezo hivi vya kufufua, kwa sababu hivyo vigezo ndio utakuwa unajadili katika insha yako.
Aha. Aha.
Bila vigezo hivyo hautakuwa na hoja, na vile vile maudhui utakuwa umepotoka.
Ndio. Naam. Aha.
Naam.
Vizuri. Uonaje mwalimu sasa, sijui mwanafunzi wewe unayetazama kama umeridhika, sababu kidogo najua ni swala pana sana lakini kama wanavyosema vijana kule mtaani akina Hira ni Mgaisi kwamba mambo ni mengi lakini muda ndo hauna. Ikiwa mwanafunzi utakuwa na swali, basi nadhani ipo nambari yetu kwenye kiwambo, basi tafadhali sema nasi pitia ile nambari. Lakini kando na insha kuna sasa karatasi ambayo utakumbana nayo, karatasi ya pili nazungumzia ufahamu. Mwalimu, ufahamu, sijui kama nakumbuka vizuri, wakati wetu ilikuwa ni unaletewa kifungu na kisoma kifungu kielewe, kisha ujibu maswali, alama umpewa labda kuweza kuwa na alama 15. Mwaka huu 2022 bado mambo ni yale, alama yamebadilika. Ndio.
Ufahamu ndio sehemu ambayo wanafunzi wanafaa kuzoa alama sana. Na labda nikwambie kwamba ufahamu wa shule ya upili ni rahisi hata kuliko msingi.
Ndio. Aha.
Kwa hivyo ufahamu unapaswa kupata alama zote zile 15.
15. Naam.
Jambo la kimsingi ujue kwamba hamna siku hata moja majibu yatatoka nje ya ufahamu. Kwa hivyo ujue tu swali lote ambalo unaulizwa, majibu yako wapi? Ndani ya ufahamu.
Pale pale. Naam.
Kwa hivyo ni jambo la kawaida tu. Soma ufahamu. Na huwa sitaki wanafunzi wasome. Kuna ile walikuwa wanaambiwa soma ufahamu mara ya kwanza, enda kwa swali, tena kuja rudia. Hiyo ni kupoteza muda. Ni kupoteza muda.
Naam.
Usisome maswali. Soma tu ufahamu uelewe.
Aha.
Kisha kuja kwenye maswali. Utapata baada ya kusoma ufahamu ukaelewa, wakati unaangalia yale maswali utapata hili swali ni rahisi. Kwa hivyo ukisoma ufahamu, unajua ufahamu ni habari fulani umepewa, mataarifa fulani ambayo unasoma kuhusu kitu fulani, kitu fulani.
Aha. Ndio.
Kwa hivyo wakati unasoma kuna vitu vya kimsingi tu utaona. Kwa mfano tu umesoma ufahamu, ufahamu unazungumzia uhifadhi wa mazingira.
Ndio.
Wamezungumzia suala la mazingira kiundani, mchakato mzima ule wa kuhifadhi mazingira, namna ya kuhifadhi mazingira, matatizo ambayo yanakumbana mja au watu wanakumbana nazo hasa wanapokosa kuhifadhi mazingira na kadhalika.
Ndio. Mazingira, ndio.
Kwa hivyo pale ndani ukapata kuna hayo wamezungumzia matatizo.
Naam.
Iwapo kwa mfano hujahifadhi mazingira, ni vitu gani vitakuathiri? Kuna magonjwa, kuna ukosefu wa maji safi na kadhalika.
Aha.
Kisha unaanza kuulizwa kulingana na kifungu ulichopewa, ni nini haswa athari ya kutotunza mazingira?
Aha.
Si umepata tayari, andika tu pale. Kisha wanaweza kuambia ujumbe upi unajitokeza katika aya ya tatu.
Ndio.
Na wale wanafunzi ambao wanajua hawajiwezi, huwa naambia wanafunzi, unajua sasa tunasaidia wanafunzi.
Naam.
Swali kama lile kwamba ujumbe upi unajitokeza katika aya ya tatu, na wewe unajua hujiwezi kabisa, lakini unajua aya ya tatu, unaweza soma 1, 2, 3.
Ndio. Aha. Pili tatu. Aha.
Anaongea na yule mwanafunzi ambaye yeye anapata alama ya da. Beba aya ya tatu ilivyo, uandike pale. Andika tu. Huyo mtahini atasoma, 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 atalalamika, lakini lazima asome kwa sababu umeandika na nakuhakikishia majibu yako pale, kwa sababu ni aya ya tatu.
Siri kubwa sana hiyo. Asome ndio.
Sababu ushaambiwa kulingana na aya ya 3.
Aya tatu. Kama usiache nafasi bure.
Kwa hivyo umelemewa kabisa.
Chukua aya tatu andika basi, hata kama ufasiri, andika tu pale.
Hivyo hivyo atapata angalau
Lakini atapata angalau alama. Wale wanafunzi ambao hawajiwezi.
ndio.
Kwa hivyo sitarajii sehemu hiyo ni matatizo sana.
Aha. Aha.
Labda nimwambie mwanafunzi kwamba kuna baadhi ya maneno huwa unapewa.
Ndio, ndio.
Unaambiwa eleza maana ya vifungu, maneno yafuatayo kulingana na kifungu.
Ndio.
Swali ni kulingana na kifungu.
Ndio.
Usilete ujuaji wako kwamba wewe unajua kwamba mayai ni zao linatokana na kuku anapotaga.
Ehe. Naam. Aha.
Usilete hilo. Soma ufahamu na uelewe kifungu, kwa sababu kuna baadhi ya maneno ambayo huwa yana maana tofauti kulingana na ufahamu.
Ndio.
Lakini sasa wewe unaleta maana yako au dhana lakini pale imetumika tofauti.
Vile unavyojua wewe. Ehe.
Tofali kwa mfano tunajua ni kifaa ambacho kinatumika kujenga, lakini tofali inaweza kuwa inamaanisha kitu kigumu, na nikaitumia kitamathali katika ufahamu.
Naam. Ehe.
Nikasema alilemewa na tofali la maisha.
Naam.
Nikakwambia eleza maana ya tofali.
Tofali.
Wewe unaniambia tofali ni kitu au kifaa ambacho kinatumika, utaanguka.
Ehe. Naam, naam, naam.
Tofali ungeniambia kwamba ni jambo au swala tata katika maisha ya mja.
Aha. Aha.
Unaona? Kwa hivyo elewa kwamba wakati umeambiwa upeane maana za maneno, tumia kifungu na uelewe.
Ndio. Aha.
Fasili tu unavyoelewa, hiyo maana inajitokeza moja kwa moja.
Ndio.
Na vile vile usiandike maneno mengi sana.
Aha.
Naam.
Na labda swali langu lingine hapo kabla tusonge kwa matumizi ya lugha na isimu jamii, baadaye ufupisho, Mwalimu Witkins, je, utamshauriaje mwanafunzi yule? Sababu umesema kuna wanafunzi na wanaotazama labda wameelekezwa vitu tofauti kwamba soma kwa mara ya kwanza, soma maswali alafu rejelea tena sasa ufahamu. Sijui kwako wewe utamshauri vipi mwanafunzi kwamba asome ufahamu mara ya kwanza, mara ya pili ndo arejelee maswali ama afanyeje, achukue hatua zipi hapa?
Jambo la kwanza ni kwamba shida ambayo tunapata, ujue kwamba mtihani wa KCSE mtihani kama mwingine.
Ndio. Naam.
Wanafunzi shida ambayo utafiti unasema kwamba KCSE shida ya kwanza ni kwamba wanafunzi wengi huwa wamalizi mtihani kwa sababu wanachukua muda mwingi.
Naam. Naam.
Anataka kuwa makini sana zaidi ya kuwa makini.
Sana.
Na wakati unakuwa makini zaidi unapoteza vitu fulani.
Ndio.
Ndio maana wanaambia wanafunzi anza na matumizi ya lugha kwa mfano. Kwa sababu akianza na ufahamu, nataka uangalie ndugu Kabaka, karatasi ni masaa mawili.
Naam. Aha. Ndio. Naam.
Karatasi huwa ni masaa mawili.
Ndio.
Kisha huyu mwanafunzi anataka asome ufahamu polepole amalize, na muda unasonga.
Ndio.
Na ana maswali ambayo anafaa afikirie katika matumizi ya lugha, alama 40.
Aha. Naam.
Kisha kuna isimu jamii. Utapata mwisho wa siku anaambiwa mmesalia na nusu saa na hajaguza sehemu mzima ile.
Aha.
Ndio maana tunasema kwamba lazima mwanafunzi ajipange vizuri na asichukue muda mwingi sana.
Aha.
Achukue muda wa kawaida na ajipange. Na ni vizuri akianza na matumizi ya lugha na isimu jamii.
Ndio. Aha.
Ndiposa akianza kusoma ufahamu, hata akichukua na muda mwingi tayari ashashughulikia sarufi na amemaliza isimu jamii. Kwa sababu kuna wanafunzi ambao wanaweza chukua hata lisali moja asipochunga, akifanya tu ufahamu na ufupisho.
Ndio. Ndio. Aha.
Naam.
Kwa hivyo nadhani mwalimu, yale ambayo umetuelezea kuhusu ufahamu ndo yale yale ambayo mwanafunzi anafaa kuyazingatia pia wakati wa ufupisho.
Wa ufupisho.
Ndio.
Ufupisho ni kifungu tu vile vile.
Naam.
Labda tu kitu cha kimsingi ni kwamba wakati unaandika ufupisho, andika katika lugha ya mjazo au mfululizo.
Ndio. Naam. Aha.
Usiweke aya tofauti tofauti, ni aya moja.
Aha. Moja, naam.
Nakala yako safi, andika katika aya moja, kisha kadiria idadi ya maneno.
Moja. Aha.
Wamesema kwa maneno 60, fupisha aya tatu za kwanza.
Aha.
Soma aya tatu za kwanza, elewa ujumbe, kisha orodhesha jumbe nzito ambazo zinajitokeza katika nakala yako chafu.
Aha. Aha.
Kisha baada ya pale andika aya moja ambayo inabeba zile hoja zote ambazo zinajitokeza katika aya ambazo umeambiwa ufupishe.
Aha. Aha.
Na pengine kuna ile swali ambalo wao linauliza kama ufahamu tu, kulingana na kifungu kwa maneno 60 kwa mfano, eleza changamoto wanazokumbana nazo vijana katika jamii.
Naam.
Kwa hivyo unajua inamaanisha kwamba kifungu chako kinazungumzia vijana na changamoto.
Aha.
Utaorodhesha zile changamoto zote, kisha uandike kama aya moja.
Ndio. Ndio.
Usipofanya hivyo hutapata alama ya mtiririko.
Naam.
Wakati unaandika katika hoja tofauti tofauti, 1, 2, 3, 4, 5, unaorodhesha, hautapata alama ya mtiririko.
Aha. Aha.
Na vile vile wakati unaandika katika aya mbili au zaidi, hautapata ile hoja ya alama ya mtiririko. Kwa hivyo lazima uandike katika aya moja kwa kufululiza na utumie viakifishi vizuri na uzingatie sarufi.
Aha. Naam. Naam.
Karatasi yote hii ya pili, sarufi ni kitu cha kimsingi.
Aha.
Ukifanya makosa ya sarufi utaadhibiwa, makosa ya hijai utaadhibiwa.
Aha. Aha.
Naam.
Vizuri na papo hapo tu pia mwalimu na nafurahia umezungumza labda yule anayetahini ama mtahini akasema kwamba katika aya ya kwanza. Kwa hivyo Pia mwanafunzi pale anafaa kuwa makini wakati aya zinapotajwa, sababu anaweza akaambiwa labda afupishe aya ya 3 hadi ya 6 na yeye akaanza kufupisha labda kifungu chote kile. Kwa hivyo ndio.
Inamaanisha kwamba atakuwa na hoja chache na vile vile atajibu swali.
Naam.
Kwa sababu hizo aya ambazo umeambiwa hoja zipo pale pale pale.
Aha. Ndio. Pale pale, naam.
Kwa hivyo ukiwa umechukua mkondo mwingine tofauti, inamaanisha ndio utakuwa umefupisha, lakini hoja ambazo zinasahihishwa katika swali hili hautakuwa umezitekeleza, kwa sababu wewe umefupisha aya nyingine tofauti.
Aha. Mhm. Aha. Ndio. Mhm. Aha. Aha.
Kwa hivyo hoja zako si sawa na zile ambazo ziko kwa maakizi au ile marking scheme au mwongozo.
Ndio. Aha. Aha. Aha.
Naam.
Hivyo basi mwanafunzi hapa kimukhtasari tu, mwanafunzi hapa naye pia anaweza akaichukua ile nafasi labda anapokisoma kifungu kile, pia akawa labda anaandika pale kando ya karatasi, labda hayo ndio masala muhimu yanayojitokeza.
Naam.
Ikiwa swali kama linaweza likatokea, basi naweza nikayatumia hayo.
Ni muhimu sana.
Ndio.
Ni muhimu sana.
Mhm.
Lakini katika ufupisho kwa mfano, jaribu tu usome maswali, wewe usome maswali mawili, ikienda sana matatu, lakini mara nyingi aghalabu ni maswali mawili.
Ndio, ndio. Mawili. Aha. Naam.
Kwa hivyo soma tu swali la kwanza nataka nini, utapata ni kufupisha.
Aha. Ndio. Naam.
Nyingine nataka nini, aidha ni kufupisha au kueleza ujumbe unaojitokeza katika aya fulani.
Mhm. Ndio. Aha.
Kwa hivyo wakati unasoma sasa ukishajua ni nini kinatakikana.
Mhm. Aha.
Wakati unasoma hizo aya ambazo wamezungumzia, utakuwa unaandika vitu fulani ambavyo unaelewa na inakuwa rahisi sana.
Ndio. Aha. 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 Aha.
Naam.
Vizuri. Haya basi mwanafunzi, kazi kwako, na tunapoendelea kukufahamisha vile vile tunakutakia kila laheri. Lakini kwa mujibu wa mwalimu wangu leo hapa anasema kwamba wakati mwingine ni vizuri uanze na matumizi ya lugha, kwa sababu siku zetu kulikuwa na alama 40 upande huo. Mwalimu, yapi